Na imani ni kitu ambacho Bwana Yesu asifiwe. Experiencing failures in your life. Failure inamaanisha kwamba unaanguka alafu unajitia moyo na scripture kwamba mwenye develop faith, build it, or a chemical which when mixed with prayer it gives one a direct communication with the infinite intelligence. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe imani ni ka chemical fulani. Eh? Ukimix na prayer inakupatia uwezo ya kucommunicate na realms zingine na spirits zingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu somewhere in the Bible Biblia ikasema ya kwamba faith without action is dead. Yaani hii chemical usipoichanganya na matendo, you just die. Hallelujah. So when you mix it with the prayer, when you have faith and attach it to prayer, you will speak with divine beings. And when you mix faith with actions, you will walk in miracles. So even when you pray, you need to have faith. It is your faith that gives you access to the divine intelligence. Amen. Hallelujah. Ona Bini hapa anasimama hapa kila siku anasema ya kwamba hii Sunday school tunataka tuimalize. Jamaa anaangalia account balance yake anasema, ai, wachako wenye wanafanya kazi. Wachako wenye wanafanya kazi. That kind of a person ana sehemu inaitwa faith kwa akili yake. Faith is an environment. Are we together? It is a container. It is a home that you build in your mind. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama Moses, this guy alikuwa anatembea na Mungu lakini imani ilimrudisha nyuma sana. Watu wakilalamika pia analalamika nao. Hallelujah. God had to keep on reminding Moses over and over and over to try and deal and build faith in his mind. Praise God. Faith is the only agency through which the cosmic force of infinite intelligence can be harnessed and used by man. Bwana Yesu asifiwe. It is the only way we can be able to. Unajua Biblia inasema ya kwamba everything that we see physical existed in the spirit first. Si ni ukweli? So, what agents did they use to exist physically? Faith. Hallelujah. Faith. So, tumesema how do you build faith? By continuously sending instructions into your mind. Every day you wake up, you say, I must prosper. Eh? Ukikaa hivi ndani ya moyo unasema, mm-mm, this is not my place. I must go far. Do you know what you are doing? You are continuing to send instructions into your mind. And the more you do that, the more your mind develops faith. Hallelujah. Na wakati your mind ita develop faith, you will be amazed the things that you've been struggling with for 10 years, you can do them in microseconds. The relationship, the marriage that you have been dealing with for so many years, you will be surprised ya kwamba uko na solution on your fingertips. Lakini umekimbia kwa wasali, umekimbia sijui wapi, umejaribu mitishamba, umewekea bwana yako mitishamba.